Nchi gani kwanza, kwa maana Kongo ama Tanzania?
Mimi ni Mkongomani, naitwa Amani Frenki, ni Mkongomani ila Tanzania naishabikia Yanga.
Tanzania wanashabikia Yanga.
Ndiyo.
Sasa leo timu ya taifa ya Tanzania imeweza kupoteza. Shida ilikuwa wapi?
Ila nawapongeza wachezaji wa Taifa Stars, wamepiga mpira mwingi, ila sema sijui nafasi, walipata nafasi nyingi, leo haikuwa bahati yao, ila wamepiga mpira kabisa.
Ndio. Ndio.
Timu yangu naona ndio tumefunga goli tatu, ila mimi sijafurahi, sijaona mpira.
Kwa nini hujafurahi?
Sijafurahi sababu gani? Hawajapiga pasi ambazo mimi nilikuwa nasubiria. Hii mechi ukiona, hii mechi naiona kama mechi ya Simba na Kaizer Chiefs. Unaona Simba ilipigaka mpira mwingi, lakini mwisho wa siku wakafunga magoli sijui matatu sijui magoli mgapi.
Matatu.
Kama leo Taifa Stars wamepiga mpira mwingi sana, sisi hatujaonyesha mpira yoyote, ila tumepata nafasi moja mbili tatu na tunafunga.
Ndio. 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 Kuna zengwe hapa wanasema kwamba katika uwanja wa Taifa bwana Yanga kama mmeufunga uwanja, mmewafunga Simba, ndio maana wachezaji wanashindwa, wanakosa magoli. Wewe ni mshabiki wa Yanga, unaipenda Yanga, ni mkubwa lakini Yanga, ni kweli?
Hapana, sio kweli, sababu nikikumbuka mwaka jana hata Yanga na sisi tulikuwa tunalia, tunakataa uwanja wa Mkapa. Leo Simba nao wanaanza kukataa. Mwaka jana tulikuwa na kikosi kizuri, wao walikuwa na kikosi bora. Msimu huu tuna kikosi kizuri, ndio maana nao wanalia.
Ndio, Wakongomani mmekuja kuiokoa Young Africans.
Yani Yanga, unajua Yanga kihistoria inapenda, inachukua sana wachezaji wa Kongo. Ndio maana wa Kongo tunaipenda Yanga.
Na wanakuwa na neema wanavyoichukua. Wewe ukitazama historia yenu,
Ndio unaona mchezaji akiingia Yanga kama wakina Makambo, Nonda, Shabani za walipita Yanga na wakaendelea.
Makambo alivyokuwa.
Ndio maana tunaamini mchezaji wa Kongo akicheza Yanga anaweza kuendelea.
Shukrani sana.
Asante.